Katika msimu wetu huu wa mwaka 2023 Ndondo Cup Dodoma ya pili, msimu wa pili, tutakuja na utaratibu tofauti. Cha kwanza, nimewaomba wataalamu na makocha na walimu ambao tutawapangia zamu ya kushiriki katika viwanja tutakavyovitangaza hapa. Viwanja vitakuwa vitatu, lakini tutakuwa tunawagawa walimu na wataalamu. Wataenda kwenye hivi viwanja, mwisho wa siku watatusaidia kuja na kikosi bora cha Ndondo Cup Dodoma, na tutaunda timu moja ya kwanza katika historia ya mashindano ya Ndondo Cup, na tutaanza kutengeneza kama benki ya ardhi ilivyo, sisi tutaanza kutengeneza benki ya wachezaji wa Ndondo Cup ambao mimi nitawasimamia katika hatua zote kwa maana ya vifaa, na hii timu itakuwa inakwenda msimu kwa msimu. Watakaofanikiwa kutoka kwenda timu zingine tutawasaidia, lakini lengo letu ni kama mtu akitaka wachezaji tu tuna sehemu tumewaandaa, na hawa wachezaji baada ya mashindano ya Ndondo kuisha tutatengeneza timu yao hiyo, watafanya mazoezi mwaka mzima. Natumai hii itakuwa ni fursa ya watu wenye mahitaji ya wachezaji kuja pale kuangalia. Na mimi kwangu nitafanya kazi ya management. Mimi ndo nitakuwa meneja wa hao wachezaji wote na sitawachaji kiasi chochote. Sana sana nitawasaidia waweze kuvuka mipaka ya Dodoma wakacheze mpira na waweze kufahamika. Kwa Ndondo Cup ya mwaka huu inakuja na utaratibu tofauti. Tutaanza na timu yetu, tutaitengeneza, na ili kuondoa upendeleo, kwa sababu asilimia kubwa ya walimu watatoka Dodoma na walimu wao na wachezaji wao pia ambao wanawapenda, wanawajua. Nitachanganya pia na makocha kutoka nje ya Dodoma. Nimeshaongea na Juma Mombusi, nimemwomba, lakini vile vile nitaongea na makocha wengine wawili ambao watakuwa wanakuja kushiriki zoezi la kuchagua wachezaji, ili wewe Juma na wachezaji wako wa Chang'ombe usije kunijazia wachezaji wa Chang'ombe kwenye timu ya Ndondo Cup. Au rafiki yangu wa Makole hapa, una Makole Academy, usije ukawajaza Makole Academy Omaro Kostaki mwajaze. Nataka tulete watu watakaotusaidia kwenda hatua kwa hatua tukawapata wachezaji. Ninyi wote mtaunganisha nguvu zenu. Mwalimu Komba yuko pale, yeye hana timu. Hauna timu Ndondo Mwalimu Komba, wewe hauna timu. Lakini Mwalimu Sahaba najua wewe hauna timu. Kwa kumbe Mwalimu Sahaba naambiwa ana timu ya Chang'ombe. Basi tutamtoa Mwalimu Sahaba. Lakini tutaleta makocha kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. La pili, kabla sijafika mwisho, nataka nitoe tangazo ndugu zangu kwa Mkazuzu na kamwambie na Shafii. Nyie mna miaka 10 mmeanza Ndondo Cup. Ndondo Cup ya Dodoma muiangalie kwa jicho la tofauti. Tunakuja spidi kubwa, msishangae haya ndio yakawa mashindano makubwa kuliko Ndondo Cup ya Dar es Salaam. Nataka niwatumie salamu zangu mapema kabisa kwa mipango na mikakati ambayo tunayo, ambayo ni kama ifuatavyo. Mwakani, ukiacha mashindano haya, msimu unaokuja, msimu wa tatu, tutaingia makubaliano na kampuni ya Net Sport wanaotengeneza jezi za Dodoma Jiji. Ligi yetu ya Ndondo Cup itakuwa ni kati ya ligi chache hapa Tanzania yenye jezi za ubora wa hali ya juu ambazo hata timu nyingi za ligi kuu hazina. Mmeiona jezi ya Dodoma Jiji sasa ina ubora mkubwa sana. Kwa hiyo ile kampuni ya Netsport tutaingia nao makubaliano, watazalisha jezi za timu za Ndondo Cup, na msimu unaokuja haitasubiri 16 bora. Timu yoyote itakayoingia mashindano ya Ndondo Cup pamoja na kiingilio chao, lakini sisi tutawapa jezi za kuanzia, jezi zenye ubora. Kwa timu zote 32 zitakuwa zina jezi katika msimu unaokuja, wataanza mashindano haya wakiwa wana jezi zao. Tulianza mwaka jana na zawadi ya mshindi wa kwanza wa shilingi milioni 5.
Na mshindi wa pili alipata shilingi milioni 3 na kikundi bora kilipata shilingi milioni 1. Mwaka huu nipo hapa kuwatangazia rasmi ya kwamba mashindano ya NDONDO Cup Dodoma yanayofadhiliwa kwa pamoja, mimi kama mbunge pamoja na Clouds Media Group, CFM na wadau wengine, na zawadi zetu mwaka huu zimeongezeka. Mshindi wa kwanza mwaka huu atapata kombe, medali na shilingi milioni 10 taslim. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5. Mfungaji bora atapata tuzo na shilingi 500,000. Mchezaji bora atapata tuzo na shilingi 500,000. Golikipa bora atapata tuzo na shilingi 500,000. Hii ni awamu ya kwanza ya zawadi. Lakini kabla hatujafikia mwisho, na kwa jinsi ninavyoendelea kupokea wadau wengi, inawezekana zikabadilika. Sasa ninyi wana michezo mnapenda kukariri sana maneno ya watu. Nimesema hivi, inawezekana zikabadilika. Kwa msubiri mpaka tarehe ya mwisho. Lakini wadau wanaendelea kujitokeza wengi. Naamini mashindano mwaka huu yatakuwa ni makubwa, yenye mvuto na ambayo yatawavutia watu wengi. Lakini mwakani halikadhalika zawadi zitaendelea kuongezeka. Lengo langu mimi nataka nifukuzane na Dar es Salaam kuanzia kwenye uwekezaji mpaka kwenye mvuto. Nataka mashindano haya yawe makubwa na makubwa zaidi.